Don Jazzy, mtayarishaji wa muziki kutokea nchini Nigeria, lakini pia mwanamuziki na mfanyabiashara, kama kawaida yake, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram hajawahi kusita kuacha kuonyesha mahaba mazito kwa mwimbaji lakini pia mfanyabiashara na mwanamitindo ambaye amewekeza pakubwa upande wa masuala ya vipodozi, Rihanna. Don Jazzy humwambii kitu kuhusiana na Rihanna, kwani mara kadhaa tu amekuwa akishare baadhi ya picha ambazo amejiedit akiwa pamoja naye, na hii ni kama sehemu tu ya kushow love, kuonesha kwamba anamzimia mbaya mbovu, na huwa hasiti pia kumtaa kwenye kila post ambayo anaiposti ikimuonesha akiwa pamoja naye. Nimewahi kukuletea hapa story kadhaa kuhusiana na Don Jazzy pamoja na Rihanna kwa kile ambacho amekuwa akimfanyia. Kuna picha ambazo aliwahi kushare zikimuonesha akiwa anafunga ndoa. Kuna picha zingine Don Jazzy akaja kushare zikimuonesha akiwa amemkumbatia Rihanna, afu Rihanna akionekana kuwa na mimba. Hii ikaonyesha kwamba Don Jazzy amempatia mimba Rihanna, na kuna picha nyingine akaja kuonesha kwamba wamepata mtoto na mtoto mwenyewe ni Rema. Haikuishia hapo, Don Jazzy akaja kureact juu ya kile ambacho kilionekana kwa A$AP Rocky pamoja na Rihanna. Kama unavyojua, A$AP Rocky ndo anaikamatia hii mama, na ni kwa muda mrefu sana amekuwa kwenye mahusiano, na tangu wewe kwenye mahusiano Rihanna amekuwa mtu poa sana pamoja na A$AP Rocky, na wanasema hii ni moja kati ya couple ambayo ni tulivu upande wa mastaa kwa sasa. Sasa kwa sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Don Jazzy utakutana na hii picha kwanza kwanza ambayo inamuonesha akiwa katika mavazi ya kiaskofu kama unavyoona kwenye picha hii, na kisha kuna hii picha ya pili ambayo amekuja kuiposti ikimuonesha akiwa katika mavazi hayo hayo ya kiaskofu, alafu kwa pembeni akiwa Rihanna yupo katika mavazi ya kisista kwa wale watumishi wa RC. Nadhani mtakuwa mnaelewa nini ambacho nakizungumzia hapa. Sasa kama unavyoona kwenye hii picha, Don Jazzy katika mavazi ya kiaskofu, alafu Rihanna yupo kwa pembeni akiwa katika mavazi ya kisista. Kipindi cha hapa nyuma mpaka sasa kwenye huu ukurasa wa Instagram wa Don Jazzy amekuwa akipromoti album ya msanii ambaye ametayarisha album hiyo anaitwa John Drille, na hata kwenye hizi picha ambazo amekuwa akiziweka hapa mara kadhaa amekuwa akiwaasa watu kwenda kustream album ya msanii wake ambayo imetoka hivi majuzi. Na hata kwenye hii picha ambayo inamuonesha hapa akiwa na Rihanna, hivyo hivyo amewasihi tu mashabiki zake kwenda kwenye mitandao mbalimbali ya maduka ya kimuziki kuweza kustream album ya John Drille. Lakini sasa kupitia hii picha kwa mapozi haya, yani kama unavyoona Don Jazzy akiwa kama ameshikilia mikono hivi afu anatizama juu, afu Rihanna akiwa kwa nyuma kama akamshikilia mkono mmoja na mwingine akiwa ameshika kifuani, afu wote yani kama watakatifu hivi. Sasa comments za mashabiki kila mmoja amekuwa na la kwake la kusema. Inafahamika na ipo wazi mapenzi ya Don Jazzy kwa Rihanna, kila mmoja amekuwa akitambua, hasa kwa wale watu ambao wanamfuatilia Don Jazzy kwenye ukurasa huu wa Instagram. So wamekuwa wakiweka emoji za fire, kuna wengine ambao wamekuwa kama wanacheka na kuna watu kama ambao wamekuwa wakichukizwa na hiki ambacho amekifanya Don Jazzy kuvalia mavazi ya kiaskofu, yani ni kama anaichukulia dini ya Kikristo poa hivi, kama unavyoona Rihanna katika mavazi ya kisista, afu pia Don Jazzy vivyo hivyo. Don Jazzy anafanya muziki, Rihanna pia anafanya muziki, ni secular artist, lakini pia analeta masuala ya udini kwenye utani ambao haumpendezi Mwenyezi Mungu. So kila mmoja amekuwa na la kwake la kusema. Wapo ambao wameponda na pia kuna watu ambao wamefurahishwa tu kutokana na huu ubunifu ambao ameufanya Don Jazzy. Sasa ukitizama hii picha ni ya kutengeneza, na ukitaka kuamini hilo pia tizama mkono wa Rihanna hapo, tuona ni mkono mnene sana afu ni mweusi, Rihanna ni mweupe sawa. Ukitizama pia picha hii vizuri utamwona hapa Rihanna mkono ni kama umepinda hivi, yani kama umekatika, kiasi kwamba kwa haraka haraka tu ukitizama hii picha kwa mtu ambaye ameedit kuna makosa makubwa sana ambayo ameyafanya. So Don Jazzy ndo amefikia huku, yani katoka kwenye masuala sio ya kumpatia ujauzito, kuonesha mara wamezaa watoto this and that, mpaka sasa hivi kuleta utani wa masuala ya kidini katika mavazi haya ya Kikristo. Wewe una kipi cha kusema juu ya hiki ambacho amekifanya Don Jazzy? Shusha comment yako hapo na kila kitu kiwe safi, utadhani Sufu ya Mwanza. Mimi ni Jan Man.